Ni kina nani wenye kuwa na uhusiano na majini, mapepo ama mashetani? Ni Wakristo ama ni Waislamu? Mie sitatumia mdomo wangu kawaida, mdomo ni sauti tu, nitaviuliza vitabu. Soma andiko mwalimu wangu.
Linasema andiko lenyewe, inasema kwa jina la Yesu Kristo, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Ndiyo mwalimu aliye hai. Ndiyo. Andiko hili la Biblia liliandikwa miaka mingi sana iliyopita, na lengo la kuandikwa, ina maana palikuwepo na watu ambao walikuwa wanafuatana, wanaambatana, wanatembea, wanafanya mazungumzo na majini. Andiko la Biblia katika Biblia ya Kiswahili limekuja nukta safi, manini? Majini, wala hawataambatana. Malizia.
Inasema ili wafanye uasherati nao, sheria hii itakuwa kwa kizazi baada ya kizazi.
Ndiyo mwalimu wangu. Sheria hii Mungu kapiga marufuku pasiwe na uhusiano wowote tena na majini. Anasema Mungu, sheria hii ni ya kizazi baada ya nini? Ya kizazi.
Kizazi.
Hayo ni maneno Mungu aliyoteremsha ndani ya kitabu cha Torati cha Nabii Musa. Musa, Mungu anatuambia kashapiga nini? Marufuku. Hebu kwanza tuichungulie chungulie Qur'ani, kisha tuone vile inavyowachanganya Waislamu. Je, Qur'ani nasema nini? 7:27 Qur'ani.
7:27.
Naam mwalimu wangu,
Naikamata sasa hivi 7 aya yake ni 27.
somo zuri sana hii. Qur'ani sura ya 7 aya yake ya 27 inasemaje mwalimu?
Inasema, enyi wanadamu, shetani Ibilisi, inasema Ibilisi asikutieni katika matata
Enyi wanadamu, Ibilisi asikudanganyeni akakupambia vijineno vitu, ndiyo
kama alivyowatoa wazee wenu katika pepo.
maana kamdanganya Adamu na Hawa akatoka katika pepo. Naam.
Aya inasema akawavua nguo zao ili kuonyesha tupu zao.
Wakabaki kuwa uchi, ndiyo
Hakika yeye pamoja na kabila yake
hakika yeye shetani na kabila yake na jeshi lake.
wanakuoneni na hali ya kuwa hamwaoni.
Hata hapa tulipo huyo shetani na majini hayo, maana shetani ni majini, kasoro ni majina. Wajua kuna watu mwalimu, akili zao wanafikiri wakisema majini, mapepo, sijui mizimu, eti vitu tofauti. Hiyo ni elimu ndogo sana, ndogo kabisa. Unaposema majini, mapepo ni kitu kimoja, ni kama ulivyosema mzungu Mwafrika, si binadamu?
Ni binadamu
Sifa ndo majina ndio nini?
tofauti
Nayo majini yanatenda kazi kulingana na eneo la wenyeji wa pale. Ndio naona watu wengi wa kutoka bara walijenga akili zao kwamba ukienda Mombasa ukamwona mwanamke mzuri mweupe, mchunga asija kama na nini ni jini, ni kana kwamba kwao hakuna wanawake weupe, si kama unanielewa?
na jini.
Kwa hivyo ni dhana ambayo ni elimu inatakikana kuichimba kabla hujaingia ndani yake. Biblia inasema marufuku kuhusiana na mapepo. Qur'an naye kaje kasema shetani tusimfuate, alitoa babu zetu katika nini? Bustani. Lakini hapo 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 ndio nataka tuelewane vizuri, na kabla sijasema lakini 5 aya yake ya 14 na 15 kitabu cha Yakobo.
Yakobo.
Kama sio nitaibadilisha, lakini na hakika nataka Yakobo kwanza ndio niende katika kwengine. Yaani mimi natoka kwengine, lakini lengo nani ndugu ya majini. Anasemaje?
Wacha nimkamate Yakobo ngapi ile?
Yakobo 5 aya yake ya 14 anasemaje?
Wacha nimkamate hapa Yakobo, jirani ya Yunda hapa.
Hapa 5:14 kafika kama inafika.
Ngapi ile? Inasema aya 14 inasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi
Naam. Mtu wa kwenu alikuwa hawezi.
na awaite wazee wa kanisa.
Aya hii nimeitoa kusudi ya kile nitakachokuja kuzungumzia, maana hivi tunavyozungumza mada hii ya mapepo hatuwazungumzie tu Waislamu peke yao, maana imeteka watu wengi mpaka imefikia watu wanaabudu mapepo pasipo kujua. Isome mwalimu.
Inaendelea kusema awaite wazee wa kanisa,
Mtu kama hawezi awaite wazee wa nini?
Wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana,
Ndiyo, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina nani?
La Bwana.
Kwa nini nimeleta mafuta kwa mada hii? Nitakuja kufafanua uelewe lengo langu. Sasa tumemaliza mwalimu.
Naam mwalimu.
Yesu Kristo alipokuja, si ni kweli?
Naam.
Ametufundisha, ametuelimisha tufanye vipi na mapepo, maana Biblia imepiga marufuku. Mimi nataka niende kwa point ili tusubiriane kwenye maswali. Mwalimu, 10:1 kisha usome 8 Mathayo
Naam mwalimu. 10
1:2 kisha soma aya 8.
Inasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu,
Inasemaje mwalimu? Kristo akawapa amri juu ya pepo wachafu, ndio wafanye nini?
wachafu, wawatoe, Wawatoe na kupoza magonjwa yote
Ndiyo, na kupoza magonjwa yote
na udhaifu wa kila aina.
aina, Ndiyo.
Inasema
Na mwalimu
8, pozeni wagonjwa,
8 mwalimu, pozeni wagonjwa, naam,
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni, toeni Pepo.
sana, fanyeni nini? Yesu Kristo anasema toeni
pepo.
Yaani mimi nakwenda kwenye point ya haraka haraka. Yesu Kristo anatimiza ile Walawi, tusiwe na uhusiano na mapepo ama majini. Nataka nirudie point hii. Ukisikia mapepo, majini ni kitu kimoja, matamshi tofauti ama utendakazi ndio tofauti. Wacha asiende sana katika Biblia kwa sababu huko tutakuja kumalizana. Mwalimu, nenda sasa Qur'ani.
Naam mwalimu.
Yesu ametuambia tutoe nini?
Mapepo.
Pepo. Tutoe nini?
Pepo.
Pepo. Je, Muhammad alipokuja na yeye aliwaambia Waislamu watoe pepo? Hapa ndipo kwenye kizaza hapa. Mwalimu.